Harmonize na Hamisa Mobetto kwa mara nyingine tena, Harmonize kwenye cycle ya wanawake ambao Diamond Platnumz amezaa nao. Yaani Hamo bana hataki kucheza mbali kabisa na haka kamzunguko haka. Sijui kama unakuwa unanielewa vizuri tu. Bana, wanasema akili mingi kichwa ndogo. Sijui kama imekaa poa hiyo. Nafikiri iko namna hapa. Leo niko na ujumbe huu, ni ujumbe kutoka kwenye Insta story ya Harmonize akiwa ametoa sifa kibao kwa Hamisa Mobetto. Sema maajabu ya kile ambacho amekizungumza Harmonize ni final ya mazungumzo yake. Mwishoni pale, licha ya sifa zote ambazo amezitoa, eti anasema Hamisa bana anaweza kuwa na wanaume wote Bongo ila kasoro yeye tu. Yaani imekaje hii? Bana najikuta nachoka mimi, jisemea digi choka. Asa huu ndo wakati ambao ukiambiwa kijiti kinafanya kazi yake, wewe unaelewa bana, mambo ya mijani. Unajua kuna time mimi huwa najiuliza pia Hamo wakati anafanya vitu vyake huwa anawaza kitu gani? Alianza vizuri sana kwenye ujumbe wake mtazamaji. Nisikilize kwa umakini ili usije kuniona mimi mbaya labda, kwa sababu mimi nawasilisha kile ambacho, na siku zote nimekuwa nasema mjumbe hawawi kabisa. Mjumbe bana anawasilisha kile cha kijumbe kabisa. Bana Harmonize kupitia Instagram Insta story pale ametoa sifa nyingi sana kwa Hamisa Mobetto, but final amefinalize vibaya, conclusion yake haijakaa kabisa, kwa sababu nimekujuza kwamba amesemaje, Hamisa atapata wanaume wote, yani akina Ally Kamwe wote atadate nao, lakini si kumpata Harmonize, kwa maana ya kwamba Harmonize bana hawezi kudate na wanawake ambao wamepita na Simba, yani sio level zake kabisa. Kinyonge imekaa hii. Wakati nasubiri jibu la Mobetto Hamisa, ni kupitisha kwenye ujumbe wa mwanajeshi. Bwana mwanajeshi kutokea Makondeni pale, kijana ambaye akiamua jambo lake liwe basi litakuwa vile ambavyo yeye anakuwa analiamini au vipi vipi bana. Hebu utaendelea pia kuniandikia kile ambacho unakimiliki sasa hivi ili tuweze kwenda sawa, kwa sababu hivi ndivyo bana mwanajeshi alivyoamua. Harmonize bana anasema hebu ngoja kwanza niachane na Kiingereza chake nikufafanulie tu kirahisi kile ambacho amekiandika, kwa sababu huyu naye ukisema unadili na Kiingereza cha Harmonize unahitaji tu kupoteza muda wako bana. Harmonize bana kupitia Insta story yake amedai Hamisa ni moja kati ya warembo wanaochukuliwa poa sana Bongo. Hajawahi kuona mwanaume akilia sababu ya Hamisa. Hakuna mwanaume anayejiinua kuwa na Hamisa na wamekuwa wakimficha ficha sana. Jamaa, Hamisa umejisikiaje hapa? Najua hapa Hamisa ataona shobo zake zimemponza bana. Unajua kwa nini Harmonize kamposti Hamisa kwenye Instagram yake? Hamisa ameposti video akisikiliza nyimbo ya Single Again ya Harmonize. Sasa Harmonize karuka naye bana, bumper to bumper. Sijui unanielewa kwenye ujumbe, ndio maana nimesema sijui Hamisa atajisikiaje bana. Mimi narudia kwa faida yako. Harmonize amedai kwamba Hamisa ni moja kati ya warembo wanaochukuliwa poa sana Bongo. Hajawahi kuona mwanaume akilia ete sababu ya Hamisa. Hajawahi kuona mwanaume anayejiinua kuwa na Hamisa Mobetto kwenye mahusiano, ila wanamficha ficha sana. Hapa sasa amemkumbuka Diamond Platnumz cause alidate na Hamisa kama mpango wa kando hivi. Harmonize amemaliza pia kwa kusema anajua Hamisa yuko single na anaweza kuwa na mtu yeyote kasoro yeye. Ally Kamwe sio mwanaume au vipi Konde? Unajua jaribu kuwaza hapa kwa sauti. Yani unaweza kudeti wanaume wote Hamisa, ila not me. Harmonize huyo hapa bana, mtoto wa Kimakonde, mtu mwenye confidence zake. Bana, wakati wanaamini pia Hamisa ni moja kati ya wanawake ambao kama itatokea siku moja akakupa nafasi basi ndoto zako zitatimia. Harmonize anasema Hamisa atadate na wanaume wote lakini sio yeye. Lakini pia ukifuatilia vizuri kuna matusi hapo humo ndani Hamisa. Harmonize anasema wanaume wengi wamekuwa kidate na Hamisa wanamficha ficha sana. Yaani hakuna mwanaume ambaye anakuwa proud kudate na Hamisa. Anasema hivyo kwa sababu wakati yupo pia Wasafi, Diamond Platnumz alikuwa kidate na Hamisa kwa siri sana kipindi ambacho alikuwa anamchiti kwa Zari the Boss Lady. Unaelewa hii? So hivi ndivyo Makonde alivyotuacha na Hamisa bana. Ila amempa shit, mimi naona humo ndani. Sijui kama ni masifa haya. Hizi ni shit ujue.
Hii ni mijitusi wanaita wataalamu eh. E jamaa, hapa inaitwa Hot Chamber, mimi naitwa Samba kazini wako. Endelea kuitazama na kuisikiliza kutoka popote ambapo na enjoy right now. Na nitumie pia jumbe zako vile ambavyo unaaminia au vipi. Mimi naitwa Samba, hapa inaitwa Hot Chamber. Nikisaini mida hapa out baada ya dakika 3 tu 4 mimi nitakuwa nimerudi hapa, afu tuendelee kugumiana hapa hapa. Nikujuze tu kwamba moja kati ya bahati ambayo utakuwa nayo ni kutokokosa habari inayofuata kutokea hapa mjengoni. Ni heavy nzito. See you next time until we meet again.